Sema kwa jina la Yesu, wale wote wanaozuia hatima yangu, walinzi wanaozuia hatima yangu, wasimamizi wanaozuia hatima yangu, kwa jina la Yesu, toka, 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 achia hatima yangu.
Kwa jina la Yesu, wale wote wanaozuia hatima yangu, walinzi wanaozuia hatima yangu, wasimamizi wanaozuia hatima yangu, kwa jina la Yesu, toka, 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 Achia hatima yangu.
Nataka nipige hatua leo, nataka nipige hatua leo, nataka nipige hatua leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nataka nipige hatua leo, nataka nipige hatua leo, nataka nipige hatua leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nyie walinzi mnaosimamia hatua yangu, toka, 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 ninapiga hatua, hamtanizuia tena.
Nyie walinzi mnaosimamia hatima yangu, toka, toka, toka! Ninapiga hatua, mnanizuia tena.
Yes. Kuna wengine wanafunguliwa kule. Ndugu yangu, wakati unakuja huku usimwangalie mtu, unaweza kuja tu kabisa, panda hapo juu, usimwangalie mtu. Wewe mama mwenye mtoto, angalia huku, sikiza maelekezo. Mtu yote akihudumiwa usihangaike naye. Watu wanataka kuja huku kwenye kilima, piga hatua juu, njoo, unatoka. Njoo kwa sala na ibada, omba, omba, usitembee tu kawaida. Mwambie Bwana, ninatembea, ninapiga hatua. Kataa wanaokuzuia, kataa walinzi. Njoo mpaka kwenye kiti hapo. Ukifika mwanzo wa kiti simama. Njoo pa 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 pa. Kataa, kataa. Sijasikia watu wanaomba hapo. Fika kwenye kiti, simama hapo hapo, simama hapo kwenye kiti hapo. Mwanzo wa kiti simama hapo. Kataa sasa, kataa. Hao walinzi kataa hapo hapo. Kataa, kataa. Kataa walinzi, kataa wasimamizi kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Kataa walinzi.
Endelea kukataa, endelea kukataa.
Simama hapo hapo, simama hapo. Kataa walinzi.
Endelea kukataa.
Kataa walinzi.
Kataa, kataa.
Kataa. Watu ambao wataelewa, utaona hawezi kuvumilia. Hapo ulipo umetoka kwenye sehemu ambayo wamekuzuia. Fikiria umefika kwenye bahari ya Shamu. Kuna watu wana tabia, wanasema hautavuka mahali fulani. Ndio maana mwalimu anasema wamekuwekea mpaka. Kuna watu wamewekewa kwamba hawatavuka katika hali ya kiuchumi, kibiashara, kihuduma. Kwa hiyo wakati unatoka hapo unakuja hapo kwenye mlima ambao Ibrahimu alipeleka sadaka yake ya hatima, ujue unafanya jambo la kubwa sana kinabii. Fumba macho yako, tatizo kuna mtu anaangalia watu wengine. Unaanza kutembea taratibu, sio kwa kukimbia. Wakati watumishi wanaomba hapo, njoo taratibu. Wengine wataanza
Vuka, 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 vuka. Yes, vuka, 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 vuka. Vuka hiyo mipaka uliyowekewa. Vuka hiyo mipaka uliyowekewa. Mipaka ya uchumi, mipaka ya utumishi, mipaka ya ndoa, mipaka ya kuolewa. Yes, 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 yes. Yes, kuna mtu anavuka, kuna mtu anavuka, kuna mtu anavuka, kuna mtu anavuka, kuna mtu anavuka. Yes, unavuka. Yes, naona unavuka. Ule mpaka, ule mpaka, ule mpaka, ule mpaka uliowekewa, ule mpaka uliowekewa, mpaka wa damu, ile madhabahu, unatoka, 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 unatoka.